Mbeya muwe na umoja.
Aomonokito ntae piakuku tenebo.
Sina la kusema,
Ore enasipa meeta enajo.
ila ule ukaribisho nilioupokea siku ile, watu wamesubiri mpaka saa 4 saa 5 usiku, ulinionyesha ni watu kabisa walio tayari kwa ajili ya kushirikiana kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Kake ore ina ng'amunoto apa natonie iltung'anak mpaka saa 4 enkewarie, atadua ajo itodolua ajo kitii tenebo tesiai.
Bwana awabariki sana. Amina. Asanteni sana.
Ashe oleng.
Msiogope kuwa tofauti,
Emiurere enipaashaha.
na usiogope kutoa mawazo yako ukiwa kinyume,
Nemiure enintau enduata ino ata enepaashari.
kwa sababu zile tofauti ndizo zinazojenga kazi ya Mungu.
Amu ore ina paashari naa ninye nashet esiai.
Neno moja ambalo nataka niwaachie ambalo liko kwa Mchungaji Ayubu pia.
Ore ororei obo layieu nang'uki intae otii olairritani Ayubu,
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaguswa sana na ujumbe wa uamsho wa Roho Mtakatifu, nikiamini hakuna chochote tunachoweza kufanya bila Roho Mtakatifu, nikiamini kuongozwa na Roho Mtakatifu.
aapolorito nanu orkilikuai ojo oltau sinati. Ayiolo ajo metii onyoo nindim ataasa metii oltau sinati. Ayiolo ajo eyieu nirikirikoo oltau sinati.
Kwa hiyo naomba tushirikiane katika kuendeleza kile Pastor Ayubu alichokifikisha alipokifikisha.
Aomonu matang'ar ena natung'uayie olairritani Ayubu pee kias.
Mungu awabariki sana.
Nchoo emayian intae Enkai. Tinyiku taata oleng Simanjiro.
Kwa niaba ya wanaume wote wa mtaa wa Simanjiro
Ore tenkaraki ilewa pookin le Simanjiro,
tunamkaribisha Mchungaji Julius Temba katika mtaa wetu wa Simanjiro, na tuko katika kanisa mama Orkesmet,
kintinyiku olairritani Julius Temba ele mutaa lang le Simanjiro. Kitii kanisa mama Orkesimiet,
tukiwakilisha pia kuna wawakilishi kutoka Lendanai wako hapa, naamini pia kutoka Ngage au Lobosoit wapo, nao ni washiriki wako, wazee wako wako huko.
etii lotii Lendanai netii ene, netii Lenkage ashu Oloibosoi etii. Ore siinche naa iltung'anak linonok. Etii iltung'anak linonok ine.
Karibu sana kwa ushirikiano, karibu sana.
Karibu oleng, intinyikutayu oleng. Amina.
Napenda niwakaribishe
Kagira aitinyiku ntae taata tena rishata,
kwa hii program fupi
tena kiti ng'asiata,
ambayo inahusisha kumkaribisha mchungaji mpya,
naa kigira aitinyiku olairritani ng'ejuk,
lakini pia na kumwaga mchungaji aliyekuwepo.
kake kigira sii aisho lesere olairritani oshi likiata.
Ya sasa naomba Pastor Temba asimame.
Aomonu taa olairritani Temba.
Ya Mchungaji Temba ambaye mnamuona
Ore olairritani Temba enaa enidolitata,
ni mtu mzima.
oltung'ani botor.
Ana mtu akiwa na familia si ni mtu mzima pia.
Amu amaa eneeta oltung'ani nkera, maa oltung'ani botor ilo.
Ana mke na watoto wawili.
Eeta enkitok oonkera are,
Mke wake anaitwa Happiness Temba.
Eji entomononi enye Happy Temba, iroroki taa yiok.
Unga mkono wa mchungaji. Alafu ana binti anaitwa Sarah Julius Temba. Punga mkono.
Neeta entito naji Sarah,
Ana binti anaitwa Naomi Julius Temba.
neeta naji Naomi,
Ya hao ndio vijana wake.
nena taa nkera enyenak.
Pastor Temba amemaliza shahada yake ya theolojia kule Bugema 2018.
Idipa olairritani enkisuma enye tina kop naipotoki.
Amekuwa mchungaji wa mtaa wa Malindi kule Lushoto
Nitashekio Malindi
2014 mpaka 16.
tilo ari,
Na nadhani hapo katikati alienda masomoni alafu akapelekwa Rombo alipotoka masomoni 2018
nelo enkisuma neshukunye neyai Rombo
mpaka 2024 Disemba.
ometabaiki ele ari ng'ole likindipa.
Kwa hiyo 2025 inamkuta akiwa mchungaji wa mtaa wa Simanjiro.
Ore tele ari taata nji ninepua aa olairritani tenewueji e Simanjiro.
Mchungaji Temba ni mchungaji aliyewekewa mikono na huduma hiyo ilifanyiwa tarehe 21 Mei 2022.
Ore olairritani Temba, olairritani otipikaki enkaina netaasaki ina siai tina tarehe.
Ya kwa hiyo anakuja kwenu kushirikiana na ninyi kufanya huduma.
Metaa elotu tenitiiti peetoni tenebo oyiok nees esiai oyiok.
Pastor pia ana huduma yake hivi inaitwa Rombo Interregional Ministry.
Eeta taa olikae ola lenye laa nejia eji enaa enitoning'o.
Kwa wale wanaopitia YouTube nafikiri wameona.
Ore iltung'anak oota kuna simui nedol itoki
Ndio maana anatembea na hizi kamera na vijana.
naa ina piidol eeta kuna tokitin naayaita yiok tene.
Sio huyu mmoja, iko nyingine iko kule, iko Rombo imebaki baadhi, kipande kingine kimebaki kule Rombo, lakini huyu mwingine yuko hapa.
Mee ena nabo, eetae enkae natung'uayie te Rombo, eeta enkae natii Rombo. Kake nena ake enkae nabo nayawua ene.
Kwa hiyo Bwana anamtumia katika kufanya huduma yake akiwa kwenye mitandao,
Metaa egira aasishore pees esiai Enkai tesiai ormutandao, negira aas esiai Enkai tewueji pookin.
lakini na kufanya huduma za kanisa za kila mahali. Pastor amekuja kwenu kushirikiana na ninyi.
Eewuo enitiiti pees tenebo ontae.
Wangapi wanampokea Pastor Julius Temba?
Kaja nang'amuta nchoo emayian intae.
Bwana awabariki sana.
Amen. Amen.
Ore tenkaraki ilewa pookin le Simanjiro,
Tunamkaribisha Mchungaji Julius Temba katika mtaa wetu wa Simanjiro, na tuko katika kanisa mama Orkesmet,
kintinyikuta olairritani Julius Temba ele mutaa lang le Simanjiro. Kitii kanisa mama Orkesimiet,
tukiwakilisha pia kuna wawakilishi kutoka Lendanai wako hapa, naamini pia kutoka Ngage au Lobosoit wapo, nao ni washiriki wako, wazee wako wako huko.
etii lotii Lendanai netii ene, netii Lenkage ashu Oloibosoit etii. Ore siinche naa iltung'anak linonok. Etii iltung'anak linonok ine.
Karibu sana kwa ushirikiano, karibu sana.
Karibu oleng, kintinyikuta iyie oleng. Amina.
Amina.
Wamama karibuni.
Ingia kwa imani.
Bibi huyu alikuwa anatamka maneno ya baraka kwa mama mchungaji. Asante sana.
Amina.
Karibu sana Simanjiro.
Tinyiku taata oleng Simanjiro,
Mungu awe pamoja nawe.
nteeku Enkai tenebo oyie.
Karibu, tutazidi kuonana, karibu majumbani kwetu.
Kintinyikuta iyie kiduake karibu ormarei lang. Amina.
Amin. Asante. Nimkaribisha sasa Nancy awakaribishe marafiki zake.
Etiaka taa sii naitiniku
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Ore misisi Enkai.
Kiukweli mimi sina la kusema,
Ore enasipa meeta enajo.
ila ule ukaribisho nilioupokea siku ile, watu wamesubiri mpaka saa 4 saa 5 usiku, ulinionyesha ni watu kabisa walio tayari kwa ajili ya kushirikiana kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Kake ore ina ng'amunoto apa natotoni iltung'anak mpaka saa 4 enkewarie, atadua ajo itodolua ajo kitii tenebo tesiai Enkai.
Nilikuwa hapa kwenye makambi kule Landanai mwaka juzi.
Atii apa makambi te Lentanai telde ari nkailong',
Nilikuwa hapa mwaka 2018 kama sio 19 kwenye uamsho.
natii apa ene toolarin apa oima tenkiteng'ena onkaik naima.
Neno moja ambalo nataka niwaachie ambalo liko kwa mchungaji Ayubu pia.
Ore ororei obo layieu nang'uiki intae otii olairritani Ayubu,
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaguswa sana na ujumbe wa uamsho wa Roho Mtakatifu.
apororito nanu orkilikuai ojo oltau sinyati.
Nikiamini hakuna chochote tunachoweza kufanya bila Roho Mtakatifu.
Ayiolo ajo metii hoo nindim ataasa metii oltau sinyati.
Nikiamini kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Ayiolo ajo eyieu nirikirikoo oltau sinyati.
Kwa hiyo naomba tushirikiane katika kuendeleza kile Pastor Ayubu alichokifikisha hapo alikokifikisha.
Aomonu matang'ar ena natung'uayie olairritani Ayubu pee kias.
Mungu awabariki sana.
Nchoo emayian intae Enkai.
Bwana ni mwema.
Supat Enkai, nchoo emayian intae oleng' tenyorrata inyi.
Barikiweni sana kwa upendo wenu. Tutaendelea kuwa pamoja nanyi, tutafanya mambo mengi, tutajuana zaidi.
Kitii tenebo ontae ontae nikias imbaa sapukin nikiyiolouno ake.
Bwana awazidishie upendo.
Nchoo eponiki intae Enkai enyorrata.
Jamani, si pamekamilika?
Ejo metotona esidai.
Asante sana. Ninashukuru sana kina mama, shirikianeni na mama pasta.
Ashe taa noo yeyio entang'arakinoto ong'otonye olairritani,
Alafu mchungaji mtashirikiana na washiriki wote.
ning'arakinono sii ntae olairritani, entaasishore ele airritani.
Mtumieni pasta. Hivi nilivyokuja kumtambulisha na kumleta kwenu,
Ore enaa enaewuo ayau enitiiti,
ipo siku pia atakuwa na hama, analetwa mtu mwingine.
etii enkolong' naitoki ake apuku tene nitokini ayau olikae.
Hakuna garanti kwamba utakaa na mchungaji fulani miaka 50.
Metii enatejo itonini olairritani lelo arin amu ore ninye enkishui apa endorrop netaa siyiok kitoni enkata dorrop.
Maana hata maisha yenyewe ni mafupi na sisi tunakaa muda mfupi. Kila mahali tunakaa muda mfupi.
Ore ewueji pookin kitoni toonkolong'i dorropu.
Kwa hiyo wakati pastor atakapokuwa hapa, tumieni vipawa vyote ambavyo Bwana amewekeza kwake, ili saa yake ya kutoka awe amekabidhi kile chote ambacho Bwana alimjalia.
Metaa ore etii olairritani ene entaasishore entoki pookin ina pookin natipikaka Enkai atua ninye. Paa enelo neeku ishorua ina pookin naishoo Enkai.
Asanteni, Bwana awabariki sana.
Ashe taa nchoo emayian intae Enkai.
Sasa nimlete kwenu Pastor Ayubu na familia yake waje hapa mbele.
Nchoo mayau intae olairritani Ayubu, nchoo taa elotu enewueji olairritani ormarei lenye.
Jamani, mnasemaje kwa familia hii ya pastor?
Nchoo taa tele marei lolairritani,
Pastor amefanya kazi
etaasa olairritani esiai tenkata naado.
kwa muda mrefu hapa akizunguka huko na huko.
Eloito idie nelo idie,
Bwana aliwekeza vipawa vikubwa ndani yake.
Jamani, kwa niaba ya wanaume wote wa mtaa wa Simanjiro,
ishoo Enkai. Ore taa tenkaraki ilewa pookin te Simanjiro,
mchungaji wetu, pasta wetu Ayubu Emanueli, naona mama amekuja na shuka.
eewuo taa enkokoi
Ngoja kwanza avalishwe hiyo shuka kwanza.
nchoo metang'asi aishopoki ilo shuka.
Kule kuna baridi sana kule Suji.
Haya, mchungaji, kaa mkao wa kufunga shuka hiyo. Mchungaji, tunakuombea unakokwenda, fanye kazi njema, Mungu akutangulie. Naamini kama darasani wanafunzi wote watafaulu, usipate zero.
Amina. Amina. Amina.
Ubarikiwe sana.
Nashukuru sana, Bwana wabariki. Sasa mnaweza kwenda kuketi. Asanteni sana.
Na ninawaombea muwe na umoja.
Aomonokito ntae piakuku tenebo.
Amina.
Amina.
Msiogope kuwa tofauti,
Emiurere enipaashaha.
na usiogope kutoa mawazo yako ukiwa kinyume,
Nemiure enintau enduata ino ata enepaashari.
kwa sababu zile tofauti ndizo zinazojenga kazi ya Mungu.
Amu ore ina paashari naa ninye nashet esiai Enkai.
Na mimi sina ninayembeba moyoni mwangu
Maata nanu enatanapa toltau lai.
kwamba ninaondoka na mtu fulani sumbufu au sijui nini.
Ajo aloito oltung'ani oje, aloito ong'ae ong'ae,
Havihami, kwa sababu
maidurrita tenkaraki
kilichotukutanisha ni kazi ya Mungu.
ore entoki naitutumoyie olchere.
Jamani, mfanyeni awe rafiki.
Entaa olairritani olchere.
Jambo langu la mwisho,
Ore enabayie,
hapa ni mjini.
ore ene naa emuji.
Ishini kama watu walioko mjini.
Entotoni enaa iltung'anak otii emuji.
Pangeni kama watu walioko mjini.
Entotoni enaa iltung'anak otii mujini.
Jengeni kama watu walioko mjini.
Entaasisho enaa iltung'anak otii mujini.
Kaeni vikao vya mazingira haya.
Entotoni enkiguana enewueji.
Miaka 10 ijayo
Ore ilarin 10 ooponu
tutanunua viwanja shilingi milioni 20, 30, 50.
nikinyang'u nkiwanjani nena pisai.
Hata sasa vinaenda mpaka 30, 50 hapa mjini.
Nina puka apa nkiwanjani etaa nena pisai ena.
Nimesikia kimoja kimeuzwa milioni 30, milioni 25.
Atoning'o nabo natejoki etimiraki nena milionini.
Hicho ndicho ninachowaomba.
Ore ina naa ina aomonito, iikab ina tipatisho oleng tenepiki kulo baribarani esidai.
Hiyo thamani itapanda haraka sana miaka michache barabara hizi zikishawekwa sawa. Ninawaombea amani, furaha na baraka za Bwana.
Aomonokito eseriani, eng'ida o mayianat Enkai.
Jamani, Mungu awabariki.
Nchoo emayian intae Enkai.
Tuliishi kwa miaka 4
Kitotonio ilarin 4
na Yesu amesema inatosha.
netejo Yesu idipe.
Naitwa Mchungaji Leopold Mao, ni mkurugenzi wa idara ya familia, lakini pia katibu wa wachungaji katika conference yetu. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya tukio la kumsimika Mchungaji Julius Temba ambaye ametokea mtaa wa Rombo, na pia washiriki wamepata nafasi ya kumwaga Mchungaji Ayubu na mke wake. Tukio hili la leo limekuwa tukio ambalo ni la pekee sana. Kumbuka kwamba eneo hili ni eneo ambalo ni kama eneo jipya na bado washiriki ni wachache, ni kama 400 hivi kwa Simanjiro yote. Lakini eneo hili lina kazi kubwa. Kuna maeneo mapya mengi sana. Kuna eneo kubwa ambalo Pastor Ayubu alikuwa anasafiri kwenda kilomita 70 upande wa magharibi, kilomita 70 kwenda hivi, na wakati mwingine ilihusisha mambo ya kuharibikiwa njiani. Kwa hiyo eneo ni kubwa, watu ni wachache. Kazi iliyo mbele kwa Pastor Julius Temba ambaye tumemsimika hivi karibuni ni kuhakikisha kwamba kile ambacho Pastor Ayubu alikuwa akikifanya pia na yeye akiendeleze. Kuna makanisa ambayo yamefunguliwa hapa makanisa kadhaa wakati wa Pastor Ayubu, na amemkabidhi makanisa hayo ili kwamba aendeleze ayamalizie. Lakini kuna maeneo ambayo pia alianzisha kazi na anategemea njozi za maeneo haya ni kwamba kwa kuwa eneo la mtaa ni wilaya nzima, ndio njozi ya Pastor Ayubu ilikuwa kukata mtaa huu kuwa mbili, mitaa miwili, Landanai kuwa ni mtaa, alafu huku Orkesmet kuelekea Kitwai iwe ni eneo lingine. Sasa pastor amepokea pia njozi hiyo na anafikiria kufanya tukio hilo pia kuwa mojawapo ya lengo ambalo linamweka hapa. Sasa tunachoomba sisi ni kwamba Mungu awasaidie familia ya Pastor Temba na mke wake. Watu wamewapokea vizuri, watu wamefurahia ujio wake, lakini kwa namna ya pekee sana wamempa pia ushirikiano kwamba watashirikiana naye katika kazi ambayo iko mbele yake.
Na hivyo tuendelee kuomba kazi ya Mungu katika eneo hili. Kazi bado ni kubwa sana kwa sababu eneo ni pana na maeneo ni makubwa, ila yanahitaji maombi, yanahitaji kufanya juhudi kutembelea maeneo hayo mengi na kufanya uinjilisti. Mtaa huu sio kama mitaa mingine. Eneo ndio linaanza kufunguliwa, yani washiriki kutafuta washiriki. Kwa hiyo sio kama mitaa mingine ambako unakuta washiriki wako tayari pale mahali kama maeneo ya Hedaru kule Mamba Miamba na sehemu zingine. Hili eneo linahitaji kufanya kazi ya Mungu kwa kasi na kwa lengo kubwa sana. Mungu na wabariki, na tunamwombea Pastor Temba na familia yake, Bwana wapiganie, na sisi tumeshuhudia jambo hilo likifanyika mbele yetu na Bwana ametukuzwa kwa jambo hili. Bwana na wabariki sana.
Mimi naitwa Jonas Simon Lebabu, ni mshiriki wa kanisa la Endonyo, miongoni mwa makanisa yanayounda mtaa wa Simanjiro. Leo ni siku ya pekee sana, tulikuwa kwenye kumwaga mchungaji Ayubu na kumpokea pia mchungaji Julius Temba. Lakini labda niseme wakati tulipopata barua kwamba mchungaji Ayubu anahama, ilitutikisa kidogo, kwamba ni tukio ambalo hatukumtegemea. Mchungaji Ayubu alikuwa na miradi mingi ameanzisha katika mtaa huu wa Simanjiro, na mengi bado hayajakamilika, ndio yanaanza yanawekewa misingi. Lakini tulijifunza pia jambo kwamba huyu mtu Pastor Ayubu anapoondoka, anapokuja Temba, ni njia ya Mungu kutaka kuendeleza kazi yake ile, kwamba bado pamoja na husuni ile tumefurahi sana pia kuona kwamba mchungaji Temba ndiye anakuja katika huu mtaa, na ni mchungaji pia mwenye CV pia vile vile kama alivyokuwa nayo Ayubu. Kwa hivyo hatukuwa na ni ile tu mapenzi ya mtu ndio inayohusunisha, lakini hatuna wasiwasi kwamba kazi ya Mungu kuna kazi itakayofeli, kwa sababu Pastor Temba ni mwinjilisti kama alivyokuwa Pastor Ayubu. Kwa hivyo tunategemea miradi yote ambayo Pastor Ayubu ameanzisha, Pastor Temba Mungu atamsaidia, atayakamilisha na pengine atayaleta na mengine ambayo nayo pia ya Mungu atakuwa amempatia kwa ajili ya kuinua kazi ya Mungu Simanjiro. Niombe tu kwamba washiriki wa mtaa wa Simanjiro kwa makanisa yote manne tumpatie Temba ushirikiano kama tulivyompa Ayubu, ili asifike mahali akakata tamaa, tumtie moyo na kazi ya Mungu isonge mbele. Asante sana.
Kwa majina ni Peter Mzava, mzee wa kanisa la Orkesimenti. Kuhamishwa kwa mchungaji Ayubu kwetu sisi kama watu ambao tumezoea kuishi naye linakuwa ni jambo gumu mioyoni mwetu, lakini kwa sababu ni kazi, inabidi aende atumike mazingira mengine ili yale ambayo tuliyapata huku akawapatie na watu wengine. Kwa hiyo tunalichukulia tu kama kanisa, kama uongozi, tunalichukulia kama jambo la kawaida la kiutendaji. Lakini kuja kwa Pastor Temba pia tunashukuru, maana vyovyote vile mabadiliko ya kazi yanapotokea, mlikuwa na huyu, mmezoeshana uzoefu aliokuwa nao, anapokuja mwingine na yeye na uzoefu wake, basi kazi ya Mungu inazidi kusonga mbele. Na pia katika kuishi pamoja mnaweza kazi, unajua kazi zetu hizi za kazi ya Mungu na kazi za kuajiriwa kiutumishi pia ni kazi ambazo mazingira ukiishi kwa muda mrefu pia ukazoeleka na nini, hata ule moto uliokuwa nao basi unapungua. Kwa hiyo jambo ambalo kanisa wamefanya pia ni jambo jema, kwamba litasaidia ama linasaidia kubadilisha nguvu za kiutendaji. Tunapata uzoefu mbalimbali. Unakuta yale aliyokuwa akiyafanya Pastor Ayubu ni yale yale atafanya Pastor Temba, lakini katika namna gani? Kwa ule uzoefu wa upya wa mtu, kwa kuja kwake kwa mara ya kwanza, hata kuvuta usikivu wa watu inakuwa ni rahisi, kwamba ni mgeni anakuja na kitu gani kipya. Basi hayo yakipokelewa na watu, unakuta kwa muda mfupi watu pia wanaweza wakafanya jambo fulani kwa muda mfupi, kisha baada ya hapo naye Inafika muda wake anafanya nini? Anaondoka na anakuja mwingine. Ndio kazi za utendaji wa kazi ya Mungu ama kazi za kiutumishi ndivyo zilivyo. Kwa hiyo binafsi tunashukuru sana na tunamkaribisha pia Pastor Temba, lakini Pastor Ayubu kwa anapoenda pia tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba yale aliyokuwa akitufundisha, yale aliyotuachia, basi yabaki mioyoni na akilini mwetu ili tuyatendee kazi. Na hata katika kipindi hiki ambacho tuko pia na Pastor Temba, yale ambayo atatuelekeza kama kiongozi wetu wa kazi, sehemu za kazi ya Mungu, kama washiriki, kama wazee wa kanisa, basi naye tumtii na kumheshimu ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Vyovyote vile tunasema kwamba unapoongoza kanisa, kanisa ni watu wazima ambao wanaongozwa. Pia wapo watoto wanaoongozwa. Tunaongozana watu ambao kila mtu ana akili zake, lakini kwa ule uzoefu tu wa Roho wa Mungu anapomuongoza kiongozi wa Mungu, basi anawaongoza watu wa Mungu, wanaenda katika mstari ulionyooka na kazi ya Mungu inafanyika. Kwa mazingira ya kazi, Pastor Temba kidogo anapata mazingira magumu kidogo ya kazi, maana maeneo yetu haya ni mapya kikazi.
Mimi kwa majina naitwa Asante Abdul Sesera, ni mshiriki kutoka katika kanisa la Endonyo katika mtaa huu wa Simanjiro. Na leo imekuwa ni siku ya pekee sana katika kanisa hili la Okesmet, tukiwa tumekusanyika kama mtaa wa Simanjiro kwa ajili ya kumpokea mchungaji wetu Julius Temba. Na vile vile kumuaga mchungaji Pastor Emmanuel Ayubu Kamunga. Kwa kweli binafsi ninasema kwamba namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi ambayo imefanyika chini ya uongozi wa pasta wetu Pastor Ayubu Emmanuel Kamunga. Amefanya kazi kubwa sana tangu aliporipoti hapa mwaka 2020. Nadhani washiriki wenzangu na waumini watakuwa mashahidi wakubwa kwamba kazi ya injili iliyofanyika katika mtaa huu ni kubwa. Kazi imefanyika sana. Wakati Pastor Ayubu anafika hapa, nadhani tulikuwa na kanisa moja, makanisa mawili katika mtaa wa Simanjiro. Tulikuwa na kanisa la Orkesmet pamoja na kanisa la Landanai. Lakini sasa hivi mpaka Pastor Ayubu anaondoka katika mtaa, tuna makanisa takriban 4 na kanisa lingine la 5 liko mbioni kutengwa. Alikuwa ametengeneza timu, yani alitufanya tukawa timu, tukafanya kazi kwa umoja, kwa upendo na sapoti kubwa sana kwa ajili ya kupeleka kazi ya Mungu mbele. Ni mengi kayafanya. Haya makanisa ni baadhi tu ya mambo machache ambayo Pastor Ayubu ameweza kuyafanikisha katika mtaa huu wa Simanjiro. Lakini kwa sababu ya muda, nipende kumkaribisha Pastor Julius Temba katika mtaa wa Simanjiro. Nimwambie kwamba Simanjiro tuko tayari kwa ajili ya kazi ya Bwana. Washiriki na waumini kwa kweli tunawiwa kushiriki katika kazi ya Bwana, na tunaamini mtumishi wa Mungu Pastor Temba atakuwa sehemu salama, hatutamwangusha. Tutashirikiana naye kwa maombi, kwa fedha, kwa hali na kila namna kwa ajili ya kufanikisha kazi ya Mungu katika mtaa huu wa Simanjiro. Binafsi Pastor Temba nimekuwa nikishiriki naye katika mambo mengi sana, vikao mbalimbali na sehemu mbalimbali tumekuwa tukishiriki. Ninamfahamu kwamba ni mtu wa Mungu sana, ni mtu anapenda kazi ya Mungu, ni mtu anapenda kusukuma kazi ya Mungu. Nimwambie kwamba tuko nyuma yake na tunamkaribisha kwa dhati kabisa. Ninasema kwa niaba ya washiriki wa mtaa huu wa Simanjiro. Ninaamini washiriki wenzangu pia wana ari hiyo hiyo na nia hiyo hiyo ya kushiriki kikamilifu katika kuhakikisha kazi ya Mungu inasonga mbele katika mtaa wa Simanjiro katika kipindi hiki ambacho Pastor Julius Temba atakuwa akihudumu nasi. Karibu familia ya mchungaji, karibu Pastor Temba, karibu sana katika mtaa wa Simanjiro. Pastor Ayubu, tunakuaga, tunakuombea heri, tunakutakia mema huko uendako, kama vile ulivyohudumu katika mtaa wa Simanjiro, ukahudumu hivyo hivyo huko uendako. Mungu awabariki sana, asanteni.
Siku ya leo.